Huko Mombasa, gavana wa kaunti hiyo Abdulswamad Nassir ameahidi kufadhili kubuniwa kwa hazina ya ustawi na maendeleo ya wadi kupitia nafasi ya mwanasheria mkuu wa kaunti hiyo. Aliyasema hayo wakati wa hotuba yake ya kwanza kwenye ufunguzi wa awamu ya tatu ya bunge la kaunti ya Mombasa, ambapo alikariri kwamba serikali ya kaunti hiyo itayapa nafasi ya kwanza mahitaji ya wananchi na ukuaji wa uchumi.
Gavana huyo wa Mombasa Abdulswamad Nassir aliingia katika bunge hilo akiwa ameandamana na Spika Aharub Khatri kutoa hotuba yake ya kwanza. Kwenye hotuba yake, Gavana Abdulswamad alikariri kwamba ameiagiza afisi ya mwanasheria wa kaunti hiyo kutumia mbinu zote za kisheria ili kubuni hazina ya ustawi na maendeleo ya wadi.
Ugatuzi was meant to bring development to the lowest administrative unit, which is the ward level. And I want to assure this honorable house that we are working to find a legal and appropriate way of making the Ward Development Fund a reality for our people.
Abdulswamad alisema atawasilisha miswada kadhaa kwenye bunge hilo na hivyo akatoa wito kwa wanachama hao kuipitisha akilenga kuwapa wananchi wa Mombasa uongozi bora.
In this 5-year plan, one of the key pillars in my intention is my intention to entrench good governance in the county government of Mombasa. In line with this, I shall be presenting to this Honorable Assembly a series of bills for your kind consideration.
Aliongeza kwamba ipo haja ya kuwasilishwa bungeni mswada kuhusu huduma ya ukusanyaji ushuru.
The purpose of this act, once passed, shall be to establish a framework for revenue mobilization, collection, and receipt in order to ensure effectiveness and efficiency in revenue mobilization, collection, and receipt, facilitate transparency in revenue mobilization, collection, and receipt, enhance county revenue, optimizing existing revenue streams, and identifying new revenue streams.
Kama njia mojawapo ya kutokomeza umaskini na kubuni nafasi za kazi katika kaunti hiyo, gavana huyo alisema kwamba atawasilisha bungeni mswada wa fedha wa mwaka 2022 2023 ili kuidhinishwa nao wanachama wa bunge hilo, ukilenga kuleta mageuzi katika mazingira ya kibiashara na hali ya utozaji kodi katika kaunti hiyo. Nikiripotia kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ann Mburu.